Sasa mawakili wote watano wa Yanga chali kwa mawakili wao wa wasajili wengine.
Hili nilishalizungumza kitambo, sawa? Nilishazungumza kitambo kwamba mawakili wa Yanga wana kazi gani na wamesomea taaluma gani? Watu walinitukana wana Yanga, wakanijia juu, nikawa napigwa mpaka simu za vitisho. Umeelewa? Sijui walikuwa wanatumwa na wale mawakili, lakini mimi nilikuwa na lengo kuu. Simba Yanga ikiwa bora, Simba inakuja kuwa nini? Kuwa bora. Si umeelewa? Yanga ikiwa bora, Simba inakuja kuwa bora zaidi. Simba ikiwa bora, Yanga inakuja kuwa bora zaidi. Lakini leo wao unairekebisha timu yao, wanakutukana matusi. Mimi tangu kipindi cha usajili, umeelewa, nilishawaambia timu yenu ni Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Maana yake nini hiyo?
Kidevele Kiduka King Kimaraga. King Kimaraga maana yake usione una kitu kingi kitakuja kitaisha. Yaani wale wachezaji wana viwango bora, lakini watakuja washatumika wataisha. Sijui umeelewa? Unaposema Kidevele Kiduka, maana yake ngoma ikilia sana mwishoni inakuja kufanya nini? Kupasuka. Sijui umeelewa? Lakini hawakunielewa, walijua mimi naongea hadithi za Kizaramu. Mwisho wa siku wamejionea. Leo Khalid Aucho anaumwa, mbadala wake Aziz Andabwile. Umeelewa? Mudasi leo akiwa mgonjwa, mbadala wake Duke Abuya. Kuna Mkude. Sasa kuna usajili humo. Mbadala wa Pacome ni Chama. Pacome ana miaka 34, Chama na miaka 39. Nani alitakiwa mbadala wa mwenzie? Kwa hiyo ndo nakuta vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia tulishaongea, mawakili wa Yanga hawana taaluma ya mpira. Hawazijui sheria za mpira. Inawezekana wakawa wanajua sheria za kufunga wezi, vibaka, sheria za wauaji, lakini sheria za mpira hawazitambui. Kwa sababu wakili mwenye akili timamu, mwenye usomi wa hali ya juu, hawezi akapeleka case, fresh case kwenye mahakama ya rufaa. Court of appeal kazi yake ni kuappeal case. Si umeelewa? Lakini sio vinginevyo. Huwezi ukatoka hapo ukaenda pale mahakama ya rufaa, jaji aanze kushughulikia kesi yako, wewe umeibua kuku. Yule anaenda kuangalia kesi kubwa ambazo hizo kesi tayari zilishafanywa nini? Zimeshafanywa hukumu. Ndio maana watakuwa uchukue nakala hukumu uipeleke. Sasa hili swala hata mimi nisosoma sheria huku nalijua liko wazi. Sasa wewe mwanasheria wa Yanga uko wapi? Umesoma elimu gani? Na baadhi ya wachambuzi ndio wanaowapoteza, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi. Juzi kuna picha kama umeiona huko. Kuna picha umeona inazagaa, yuko Ambukile na yule mtangazaji mwenzie na injinia wako ofisini wanafanya nini? Hivi wewe kabisa mwandishi wa habari unaweza ukafanya vitu kama hivi? Ina maana wanatumika. Sasa katika kutumika kwao wanazidi kuiua Yanga. Kwa nini ukubali kuibrand timu yako kwa kutumia pesa? Fanya sajili zilizokuwa bora. Sasa wewe waandishi wa habari utanunua wangapi? Wachambuzi Tanzania nzima, vyombo vya habari vyote unatumia. Kwa nini hela usiwekeze kwenye kununua wachezaji? Ukamtafuta Aziz Ki mwingine, ukamtafuta Pacome mwingine, ukamtafuta Khalid Aucho mwingine kwa kutumia hizi hela. Ndio Simba wanachokifanya. Simba hatunui waandishi wa habari wala hatunui mchambuzi. Matokeo yake wachambuzi na waandishi wa habari sasa hivi wanaona aibu. Wengine mpaka wanataka kujiuzulu, kuacha uchambuzi. Nimemsikia jana yule Nasr Alfani, si Nasr Alfani wa Wasafi. Yule Mwarabu yule anakuambia mimi nitaacha kuchambua mpira wa Tanzania. Kwa nini watu wananifuata? Sio wanakufuatafuata. Wewe tatizo lako uliongea vitu ambavyo sasa hivi vinakusuta wewe mwenyewe, vinakutia aibu. Wewe ulisema Simba mbovu, Simba haiwezi kaenda hadi nusu finali, Simba haiwezi kufuzu. Sasa hivi Simba iko finali. Yanga ulisema bora, Yanga mwaka huu wanaenda kuchukua klabu bingwa, ndio ulivyosema. Yaani wachambuzi walitembea na nyota ya Yanga ya mwaka jana kutoa sare na Mamelodi nje ndani na kutolewa kwa dhuluma. Kwa hiyo wakajua ile timu ni bora. Umeelewa? Kumbe ni ilikuwa ni furuku bahati tu. Umeelewa? Timu bora inafanya maandalizi shehe. Unapotaka kuoa unatakiwa upate taratibu za ndoa. Toa barua. Kwanza mfahamu mchumba. Alafu toa barua, muulize bwana mimi nataka nikuoe vipi? Akikujibu sawa, nenda kapeleke posa kwao. Pangiwa mahali, kalipe mahali. Weka taratibu zote za ndoa, nenda kaoe. Huyo mke utadumu naye. Lakini mtu umeokota stand, umempangia chumba tayari. Unampeleka tayari, unaishi naye. Kwao wakujui. Ndio kilichomkuta Yanga. Na wachambuzi wote wakapata aibu. Leo Salamba anaongea nini juu ya Simba? Alisema Simba haiendi nusu. Salamba yule mwenye Salamba TV, Salamba TV. Anaona hata noma sasa hivi.
Haya, Ambokile anaongea nini? Haeleweki. Mpaka mwisho anajiposti yuko na engineer. Sasa wewe mwandishi mkubwa unajiposti uko na engineer, engineer nani? Anajiposti yuko na engineer, yuko ofisini. Hajui kama pale tayari anaharibu brand yake. Brand ambayo ingemfanya ale muda mrefu kuliko hii hela unayokula sasa hivi ndogo ndogo hii. Kupandishwa ndege, yani wewe vitu vingine ushamba. Yaani mtu eti kupandishwa ndege kutoka hapa kwenda Zanzibar tayari anauza utu wake.